Kushinda kwa mechi hii ni kama kulaana, haibadiliki. Hakuna anaweza kubadilisha Simba isishinde mechi hii.
Hakuna anaweza kubadilisha.
Simba isishinde mechi hii.
Unajiamini kwenye maeneo gani kwamba utamfunga Yanga ukizingatia michezo mingi ya karibuni wewe umeshindwa kupata matokeo mazuri?
Unajua, kwanza mashabiki wengi wa Yanga na wachambuzi wengi wanashindwa kufuatilia data sahihi. Sawa, zimetoka data leo pale za miaka 10 ya Simba na Yanga kwenye Premier League. Mzani umebalance. Simba kashinda mechi 4, Yanga kashinda mechi 4, nyingine sare 11. Si ndio iko hivyo? Hakuna mbabe. Lakini leo wakija wakikalilishwa wakiamini, inaonekana Simba kuto kumfunga Yanga wakisare, Simba ndo hana haki, hajapata matokeo. Sijui unanielewa vizuri. Na hii inatokana kwa sababu mashabiki wengi hawapendi kufanya tafiti, hawapendi kufuatilia mambo, hawapendi kujua mambo. Wao ukiambiwa ni hewala na kushangilia. Lakini ukifuatilia zikija detail mezani unapata majibu sahihi. Na mechi hii inanipa uhalali wa kukwambia mimi naenda kuwafunga kwa sababu moja. Nataka heshima. Yanga kwa muda huu mfupi ambao waliofanya wanajiona kama wao untouchable. Yaani ni watu fulani ambao hawaguswi, wako daraja tofauti. Kumbe mimi nawaona wako kwenye marejeo ambayo mimi nishayafanya na niko kwenye malengo mengine mama. Kwa sababu tukirudi kwenye mpira, Simba labda kufungwa, anaweza akafungwa hata na Msimbazi Veterani. That football. Simba anaweza akafungwa hata na Namungo. Football. Na ishatokea, si unajua? Sio Yanga tu ambaye anaweza akamfunga Simba wakati wowote. Tukija labda yeye sasa hivi anajiita bora, kaingia robo finali ya shirikisho. Mimi nimefanya hivyo, anaenda. Unazungumzia anaenda, mechi bado hazijachezwa. Mimi nishafanya hivyo back to back, club bingwa mpaka shirikisho. Miaka 4. Na malengo yangu sasa hivi mimi nataka kwenda nusu finali. Na niko kwa sababu bado sijacheza mchezo wa kuamua mimi niende au nisiende. Sasa sijui ubora wao ambao wanajiweka, ambao hawataki kuguswa, hawataki kuimbwa, ubora upi? Lakini wakirudi atakwambia Yanga Simba hajanifunga muda mrefu. Lakini tukirudi kwenye ligi tukikutana tumekaa mezani, tunaambiwa mizani imebalance. Mpaka sasa hivi mechi inakwenda hiyo hapo ya 20.
Jana nimekusikiliza kwenye Kipengere Extra ukasema kwamba mashabiki wa Yanga, wachambuzi na wadau wa mchezo wanaipa sifa kubwa sana Yanga kuliko Simba.
Kweli.
Na tukiangalia miaka ya nyuma, miaka ile minne ambayo Simba ilikuwa inafanya vizuri, mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema hivyo hivyo kwamba Simba inapewa nafasi kubwa kwenye kila kitu kuliko Yanga.
Ndio.
Kwa sababu Manara alikuwepo Simba na alikuwa yeye ndo anaongoza kwenye kila kitu, akisema nyinyi mnafuata.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi Manara yuko Yanga na kila kitu sasa hivi kizuri kiko Yanga. Wewe unasema kwamba Yanga ndo inapewa nafasi kubwa kwenye kila kitu na kila mtu akizungumza kitu kizuri anazungumza kwa Yanga. Hii uone kwamba ile ni kitu kama kimebalance kwamba wewe ulikuwa vile lakini sasa hivi nao Yanga wako.
Akija balance. Akija balance. Kwa nini akija balance? Kama unakumbuka sisi tunaanza club bingwa tuliitwa underdog. Wakati tunaanza club bingwa ndo tushafanya fanya tumetoka makundi. Si unajua tulikuwa underdog. Ikaja tukaishi tukacheza tukaishia robo. Ikaja tukaja tukatoka. Tukarudi tukaenda tena robo. Tukaenda tena robo. Back to back. Haiwi msimu mmoja ujivishe joo la msimu mmoja.
Huu msimu wa pili lakini
Ndo kaanza, ndo msimu wa pili huyu, msimu wa kwanza, msimu mwaka jana katoka wapi Yanga? Kwenye mashindano ya kimataifa. Alikuwa chali. Sawa, kwenye klabu bingwa kaja msimu huu ndo anaanza, kaingia robo. Hatujui atavuka, ataweka rekodi yake au ataishia hapo.
kwenye ligi tuachane na
Ligi ndo inakuja kwenye ligi. Kachukua msimu wa jana huu. Msimu huu ligi haijaisha, tunaendelea kugombania.
Wewe unajipa nafasi gani kwenye mbio za ligi msimu?
Mpaka sasa hivi mimi najihesabu mshindani wa ligi, mimi na Yanga tunagombania kombe. Na mechi hii inaweza ikawa inaenda kutoa taswira nzuri kwamba nikifungwa na Yanga, ya alamu ya alamu, Yanga bingwa. Tunasema hivyo kutokana na mechi zilizobaki na ligi kuisha. Yanga tunampa makadirio mengi ya ubingwa. Lakini vipi nikimfunga Yanga zinabaki alama ngapi? Alama 5. Yanga na michezo mingapi nje? Mitatu hujui Yanga hujui mitatu, mmoja taifa. Kwa bado ligi inaendelea kwa ushindani mpaka mwisho.
Tunamtafuta bingwa. Mchezo uko hivyo, na ndio maana nakuja nakupa data. Hii mechi ya heshima. Mtu ambaye alifunga hat-trick kwenye mechi kama hii anatokea Simba, King Kibadeni. Naamini Simba wanaenda kuvunja rekodi. Simba anapata hat-trick Jumapili.
Jumapili.
Anapata. Yaani rekodi sisi tunazoziweka tunavunja wenyewe. Hakuna mwingine ambaye anavunja. Wanaongea wanabeza, lakini hawafuatilii mambo. Sehemu yoyote ambayo yuko Baleke, Mayele anasanda. Na hivi niwaambie tu wajiandae kisaikolojia, ataondoka tu. Kwa sababu Baleke yupo. Ana miezi mingapi sasa hivi? Kama mitatu.
Lakini si wanasema kwamba yuko kwa mkopo.
Sio shida mchezaji kuwa kwa mkopo, ana mkopo Simba miaka miwili. Kwenye mkataba wake kuna ruksa baada ya kuonesha uwezo wake miezi 6 tumsajili moja kwa moja. Sio shida, sio mchezaji wa kwanza Baleke kuwa kwa mkopo. Huo huo mkopo wake mpaka sasa hivi mashindano yote kashinda goli 14. Mechi za ligi ana goli 7. Ukiwatafuta wachezaji wa Yanga wenye goli 7 sasa hivi watafute. Leta data usilopoke, magoli 40 yako wapi? Sawa. Sisi tunajua Mayele ana goli 16. Mtu anayemfuatia sijui nani Yanga. Lakini Simba watu wana goli 10, 10, watu wanafungana na goli 10. Mabeki sijui viungo watu wana goli 6. Sawa. Watu wanafunga. Kwa data zipo na tuzifuatilie kabla ya lopolopo. Mimi nadhani Yanga leo afanya aliyoyafanya, kesho afanya ayafanya, waanze kujivisha wanachojivisha, sio kwa msimu huu mmoja. Wanapenda sana kudanganywa.